Sisi wote, jamii zote za Kenya, tuna haki ya kuishi Kenya na kunufaika na maendeleo ya serikali ya Kenya kama Wakenya. Na hakuna jamii hata moja ambayo ni mashuhuri ama ni muhimu kuliko jamii nyingine yoyote ya Kenya. Sisi wote ni Wakenya na ndio tumeunganika hapa kama Wakenya. Na mimi ningetaka kuuliza viongozi wetu wote, tafadhali tusiwagawe watu wa Kenya kwa misingi ya ukabila. Huo ndio mwito wetu na ndio msimamo wetu kama viongozi wa Kenya Kwanza. Na tunataka tuseme kwa Kenya Kwanza hakuna nafasi hata kidogo ya siasa za ukabila. Na ndio nilisema hata wale walikuwa wanafanya mikutano ya ukabila jana, regional and ethnic politics is not only archaic and backward, but it has been passed by time. Regional, ethnic balkanization politics, the politics of personality worship and personality-based politics is politics that is behind us. Looking ahead, as leaders in this country, we want politics on ideology, politics that will unite the people of Kenya as one united people in pursuit of prosperity for the benefit of the majority of the Kenyan people. Kweli si kweli? Si sisi wote tunataka tu kuona maendeleo. Na maendeleo haina sura ati hii ni maendeleo imeletwa na mtu kabila hii ama dini hii. Maendeleo ni maendeleo. Leo hatujakuja hapa kushikana na ndugu yetu Malulu tukiangalia ni wa kona gani. Tumekuja tukijua tumetembea Kenya, tumekuja kusaidia ndugu wetu wa mama wa Kenya ambao ni mama yangu, kama vile mama yangu aliyeko Kikuyu ni mama, na mama ako hapa pia ni mama yangu. Mtoto ako hapa, mama ako Kikuyu ni mama yake, sababu ni Mkenya. Rais wa Kenya ni rais wa Wakenya wote. Kweli si kweli? Sasa mnataka tukemee wale wa siasa ya ukabila? Tuwaambie riswa? Siasa ya ukabila? Siasa isiyo ya kuunganisha Wakenya? Siasa ya personality cult? Tufanye siasa ambayo itaunganisha Wakenya wote.